Salma Kikwete, tunakushukuru sana.
Naunga mkono hoja kwa 100%.
Asante sana. Mheshimiwa Festo Richard Sanga atafuatana na Mheshimiwa Anatropia Dohikila Kenneth, Mheshimiwa Musa Ramadhan Sima ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Jambo la kwanza ni seme naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri, lakini cha pili ni mpongeze Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyoweka mguu wake 100% kwenye swala la michezo Tanzania. Yaani nina kila sababu ya kujivunia kama mdau wa michezo nchini kuona Mheshimiwa Rais ameweka 100% mguu wake kuona na support michezo nchini Tanzania. Lakini cha pili nimpongeze sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo, na kuna mambo nitakayomshauri hapa. Lakini nimpongeze pia ndugu yetu Mapana kwenye BASATA. Naenda haraka kwa sababu dakika ni chache, na hii inaonyesha kwamba hii wizara pia kuna changamoto. Huu muda itakiwa tuchangie mambo mengi sana kwa ajili ya kuisupport wizara yetu. Mheshimiwa Dr. Mapana, wakati kuna siku mimi nisimama hapa nilisema BASATA imegeuka kuwa mahakama ya wasanii, lakini Dr. Mapana ameibadilisha BASATA, sasa imekuwa ni sehemu ambayo wasanii wanapata haki zao. Kwa hiyo ninampongeza sana mtendaji mkuu wa BASATA kwa kile ambacho anakifanya. Hapa nina hoja zangu. Hoja ya kabla hapo pia nilipongeza Yanga kwa yale ambayo wameyapata kule Algeria, na wamefanya kitu kizuri, na kwa sababu ya Yanga pia hata Simba tumeweza kuhudhuria jana kwenye mwaliko wa Mheshimiwa Rais na wanamichezo wengine. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini pia nipongeze timu ambayo pia ni sehemu ya uongozi, timu ya Big Stars Singida kwa kuingia kwenye michuano ya shirikisho. Mwakani Big Stars Singida tunaingia kwenye shirikisho barani Afrika, na tuhakikishie Tanzania tutafanya vizuri. Sasa hoja yangu ya kwanza iko kwenye michezo, kwenye viwanja. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana tulitenga bajeti hapa bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa viwanja. Hamna sehemu inasomeka kwenye bajeti yenu swala la bilioni 10 popote pale halisomeki. Sasa mimi wape tu ushauri, kwa bajeti yenu ya bilioni 35 hii hamwezi kufanya kitu chochote. Lazima mtoke out of the box kwenye kutafuta namna gani mtasaidia ujenzi wa viwanja. Fanyeni kama Zambia niliwashauri. La kwanza, tunajenga mradi wa SGR. Mradi wa SGR mkandarasi yule itakiwa ingalau SGR yake tumpe kazi ya kujenga uwanja mmoja, angeweza kuwasaidia na mkaondokana na changamoto hii. Tunajenga bwawa la Mwalimu Nyerere. SGR ujenzi wa Mwalimu Nyerere mngempa kazi ajenge bwawa la moja. Zambia walifanya hivyo kwenye Copper Belt, wamejenga viwanja vyao kule, kwamba CSR inapotokana na migodi tunajenga viwanja. Sisi kwa bilioni 35 hapa tunaendelea kupigana chenga. Kwa sababu gani Mheshimiwa Waziri? Bilioni 35 inaenda kujenga nini kwenye viwanja vyetu vya nchi yetu? Nikuombe, tokeni nje, tafuteni watu, tafuteni wadau waweze kuwa support kujenga viwanja. Tafuteni fedha kwenye makampuni haya. Mgodi kama Barrick mwaka huu ametoa hela kwa ajili ya ujenzi wa mashule. Mimi wakati nimepokea karibu milioni 540. Barrick wapeni taksi wajenga nao uwanja mmoja. Nendeni pale GGM, pale Geita Gold kupata fedha ili muweze kusaidia kujenga viwanja nchini. Tofauti na hapo ni danadana danadana danadana, tutamaliza miaka 5 kwenye Irani itakuwa tujatekeleza kitu, na mpango wa Mheshimiwa Rais kusapoti michezo nchini utakuwa haujafikiwa. Jambo langu lingine ni kwenye swala la reform. Kuna sheria ambazo zipo ndani ya TFF na taratibu. Moja kati ya jambo ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo ningetamani TFF na Watanzania ni swala la kwenye makato, kwenye mapato ya viwanja kwa wachezaji wetu. Hizi timu zinatumia gharama kubwa sana kwenye uendeshaji. Sasa inapotokea timu imeenda kwenye mechi imecheza, yale makato ya mapato kwa maana gate fee, ni lazima serikali ione, lazima TFF waone jinsi gani ya kuisupport timu zetu. Natolea tu mfano kwenye ule mchezo ambao ulipita, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Yanga, ambapo kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Yanga zilipatikana jumla ya shilingi milioni 410, lakini Simba ameenda kuambulia milioni 183. Angalia mgawanyo pale, kuna VAT, kuna gharama ya tiketi milioni 22, kuna uwanja milioni 47, kuna FA kwa maana chama cha mkoa milioni 18, kuna bodi ya ligi milioni 25, kuna TFF milioni 12. Saidieni hivi vilabu. Mheshimiwa Waziri, nikikwambia budget ya kuifanya klabu ikae camp, ikikaa camp Simba Sports Club kwenye mchezo wa Yanga ya spend zaidi ya milioni 100. Hasa leo unaenda kupata milioni 410 kwenye mchezo wao, wanaenda kupata milioni 138 tu. Zaidi ya milioni 300 zimeenda kwenye mifuko ya watu wengine. Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuwepo kwenye mpira. Ukienda hawa watu ambao wanapatiwa hizi fedha wana udhamini kutoka Azam. Azam anapotoa udhamini, kuna fedha inaenda bodi ya ligi, kuna NBC anapotoa udhamini, kuna fedha zinaenda bodi ya ligi. Hawa watu wana faini kwa wachezaji kila siku, nasikia si Morrison kafungiwa, analipa milioni 3.
Sio ukisikia Simba imefanya nini, imelipwa milioni 5. Ukisikia si Yanga imefanya jambo gani, inalipa milioni 10. Hawa watu they accumulating a lot of money. Hizi fedha zingine waweze kusaidia vilabu vyetu vikaendesha kwenye mambo yao ya michezo. Jambo lingine Mheshimiwa Waziri ambalo nataka kukushauri na kwanza kupongeza ni jinsi gani ambavyo sekta ya uigizaji Tanzania inafanya vizuri. Na nikuombe Mheshimiwa Waziri, BASATA, Bodi ya Filamu Tanzania wanafanya jambo zuri sana. Na hapa nitoe compliment yangu kwa huyu mtu anaitwa Rea Mwandamseke Lamata. Amefanya jambo moja kwenye uigizaji. Anatengeneza series. Amefanya jambo zuri sana. Sasa Tanzania inaenda kutambulika angalau kwenye uzalishaji wa series, umeenda kwenye jambo zuri, anazalisha vizuri. Huyu mtu tumpongeze, na tuone hata wadau wengine ambao wanafanya hii kazi ya uzalishaji kwenye Bongo Movie na kwenye uigizaji, tuweze jinsi ya kuwasupport. Unajua hawa waigizaji wakienda sehemu kuigiza, vibali vya kupata vya kuigizia maeneo fulani ya serikali inakuwa ni ngumu kupata. Tuweze kutengeneza mazingira ambayo inaweza kuwasaidia ili filamu zetu Tanzania ziweze kuzalishwa katika ubora. Kwa hiyo kupongeza kuna hilo, na niombe Mheshimiwa Waziri, waigizaji nchini waweze kuangalia kwa jicho la karibu ili mazingira yao ya kufanya kazi yawe katika ubora, hasa maeneo ya kuigizia. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Waziri ni kwenye jambo la shule. Mlisema mnajenga shule za michezo nchini, na tunaye Leonard Tenga hapa, yuko hapo juu, anajua kabisa tulikuwa na Makongo ikazalisha wachezaji wengi ambao wamekuja kusaidia taifa letu. Leo hii alipita hapa Waziri Bashungwa huyo hapo nyumba, alituahidi kwamba mnajenga shule. Akapita Waziri Mchengerwa akaahidi anajenga shule. Unakuja wewe anaahidi mnajenga shule, hamna shule iliyojengwa hata moja kwa ajili shule za michezo nchini ambazo zinaenda kuzalisha specific kwa ajili ya kuzalisha soka. Makongo ilizalisha wachezaji wengi kwenye taifa letu, kusaidia taifa letu. Kwa hiyo ni vema mkafanya.
Asante sana Mheshimiwa Sanga,
Mwisho kabisa niseme na unga mkono hoja, lakini nilikuwa na jambo kubwa sana kuhusu mfuko wa maendeleo.
utaleta kwa maandishi.
Wanakusanya fedha lakini hatujui gani kimekusanya hadi leo. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Sanga. Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Kenneth, tafuatiwa na Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima. Mheshimiwa Hadija Hassan Abuda jiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami niongee mawili katika hii wizara ambayo hii ni moja kati ya wizara kubwa ambayo bahati mbaya sana tunaweza tusiwe tunaona ukubwa wake. Ukubwa wake hauonekani moja katika budget, kwa sababu budget ina signify au budget inaonyesha ni kwa kiwango gani watu mnachukulia wizara husika ambayo mnaisemea. Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni inapaswa kuwa ndio definition halisi ya sura ya nchi. Lakini leo na bahati mbaya sana wakati natafakari nikafikiria pengine Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni tunaichukulia kama wizara ya michezo. Yaani tunaiqualify kwamba ni mchezo, na ndio maana tunafanya mchezo. Na ndio maana bajeti yetu inakuja ikiwa ya mchezo mchezo. Nataka niulize, hivi bilioni 35 unaweza ukafanya nini? Na unaongelea fedha ya maendeleo bilioni 11, imeeleza vizuri kamati hapa. Unaweza ukafanya nini? Lakini sio hiyo tu, tumeona hata bajeti iliyokuwa imetengwa mwaka jana haijaenda kwa 100%. Kwa ni vitu ambavyo moja ni vichekesho, mbili inatuonyesha hata sisi tunaochangia hatuko serious, tunafanya sanaa kama wizara tunavyoita ya sanaa. Kwa nini nasema sio sahihi? Moja, mnachopaswa kujua, michezo, utamaduni ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kupata foreign currency. Ni maeneo ambayo nchi ikiamua kuwekeza vizuri, leo ukitaja Marekani inajulikana Marekani kwa kucheza rugby, ukitaja Marekani inaonekana kwa kucheza basket, ukiongelea Kenya wanajulikana kwa kukimbia, kwa riadha. Leo ukitaja India kwa mbali utafikiria Bollywood, ukitaja Nigeria utaongelea Nollywood. Sisi tunajulikana kwa lipi? Hatuwezi kukimbiza kuku, hatuwezi kukimbia, hatuwezi kufanya chochote. Is it true? Sio kweli. Hivi vyote tunaweza kuvifanya, tumekosa utashi wa kufanya hayo yote.
Taarifa mwenyekiti, taarifa mwenyekiti, taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Anatropia, una taarifa kutoka Mheshimiwa Ramadhan Ramadhan.
Nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba sisi ukitutaja tunajulikana kama Swahili Wood.
Mheshimiwa Anatropia, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sio mbaya hata kuwa Swahili Sio mbaya, ni lugha kama ambavyo wengine ni English wood, ni Indian, lakini we have to go, lazima tuende mbali na hapo. Sasa baada ikabidi nitafute dira. Dira ipi inatuongoza kufanya kazi? Dira ipi imekuwa instrument ya wizara? Tena nimesoma ikawa kuwa wizara inayohakikisha ushiriki wa ushindani katika michezo, sanaa na utamaduni wa kitaifa unaolenga maendeleo ya taifa. Nikataka niwaulize, ninyi mmeisaidiaje hizi tasnia kuwa washiriki wenye ushindani? Mmesaidiaje michezo kwa maana ya mipira kuwa kwenye ushindani? Leo Yanga, niwapongeze watani wangu Yanga, mmejaribu baada ya miaka 20 ya Simba, leo mmejaribu 30. Niwapongeze Yanga, mmeona Yanga wamewekeza, wakaleta wachezaji wazuri, wamepata walichokipata. Vivyo hivyo kwenye michezo mingine wanasema numbers don't lie, eh? Ukiwekeza unapata matokeo. Wamewekeza, wamepata matokeo. Tunataka tupate matokeo gani kwenye Wizara ya Sanaa na Michezo tukiwa tumewekeza bilioni 35, tukiweka hela ya maendeleo ambayo ni bilioni 11 kwenye bajeti? Amesema hapo msemaji, anasema out of 15 trilioni ya fedha za maendeleo, sisi tumeweka bilioni ngapi? Bilioni 11 ambayo ni 0.08 kwenye fedha za maendeleo. Hivi tunataka maajabu kutoka nchi gani tuweze kufanikisha hii sera? Ni kwa nini ninasisitiza umuhimu wa wizara hii? Moja, ni sosi kubwa ya kupata ajira. Mbili, ni sosi kubwa ya kupata fedha za kigeni. Tatu, ni sosi kubwa ya kusaidia hata vipato vya kwenye nchi yetu. Nimesoma mchango wa wizara hii katika pato la taifa ni 0.03. 0.03. Sio sawa, sio sawa. Tunaweza kufanya vizuri kama tukiamua. Mimi ningekutana na Mheshimiwa Rais kama ananisikia, ni lazima tufanye overhaul, yaani tufanye a total transformation moja, jinsi ambavyo tunaitafsiri michezo katika hii nchi. Hatuwezi kuchukulia michezo kama kitu cha tunataka kufurahisha watu. Tumeshaenda zaidi ya kufurahisha watu, tunataka kupata fedha, kupata utajiri kutoka kwenye vipaji vyetu, full stop. Kwa hiyo nitamshauri Mheshimiwa Rais afanye transformation, lakini hii wizara aipe uzito kama zilivyo wizara nyingi na kubwa katika nchi hii. Yaani ukiacha wizara ambayo tunaiona ni kubwa, ya pili inapaswa kuwa wizara ya michezo, tamaduni na sanaa, kwa sababu ya umuhimu na ukubwa wake kugusa watu wengi. Tunafikaje hapo? Moja, ni lazima turudi sasa kwenye tulivyoanza miaka ile, tufungue vyuo mbalimbali vya michezo, tutrain walimu wa kutosha michezo. Ni lazima tu recruit. Serikali ina maana vitu viwili, sera na uwekezaji wa serikali. Kama sera yetu ikijikita ikaendana sambamba na uwekezaji wa serikali, tutafika tunakokutaka. Na hapo tunakuja kuongelea mambo ya scouting. Leo kuna vipaji kadha wa kadha mitaani. Nitatoa mfano, Mheshimiwa Waziri, kuna baadhi ya vijana niliwatoa Kyerwa kuja kuwasaidia kwenye academy mbalimbali kwenye nchi. Nataka nikwambie nimehangaika hata kuwatafutia timu za kutrain mpaka nimechoka. Yaani huwezi hata kupata timu, hata kama kijana ana uwezo wa kiasi gani wa kucheza mpira, kupata hata timu ya kuchezea ni changamoto kubwa sana. Na hao ni watu ambao at least wanamjua mbunge, vipi wale ambao hawana hata kuwashika mkono? Lakini sio hiyo tu, walimu waandalie wa kutosha kwenye vyuo, lakini hivyo vyuo kuna baadhi ya academy leo zina train michezo. Moja, zipewe ruzuku kidogo, lakini zipunguzie gharama ili ziweze kuwekeza zaidi katika kuspoti na kutengeneza walimu na wanamichezo vile vile. Lakini ya tatu, lazima tutafute partnership. Bahati nzuri wanamichezo tulipata ridhaa ya kwenda Southern Sudan. Tuliona Southern Sudan wanajiandaaje kushika dunia ya michezo. Kila ulikoenda wamefungua academy za basketball, za football, za netball. Sisi tunafanya nini hapa? Viwanja vya michezo vilivyokuwepo kwenye maeneo yetu leo vyote vimevamiwa. Maeneo ya wazi yote leo watu wamefanya mabaa, watu wamejenga, na hakuna anayeongelea tena. Na wizara hapa sijaona inaelezeaje tunawezaje kupromoti michezo bila kuwa na viwanja vya michezo, hususan mpira wa miguu na naongelea. Kwa hiyo tuna safari ya kwenda, tuna safari ya kwenda kabla ya kujua tunafikaje kule. Na hiyo inaanza na total transformation, na hiyo inaanza na kubadilisha mindset, na hiyo inaanza na political will ambayo sasa hiyo ni budget ya serikali. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Anastasia. Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima atafuatiwa na Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud, Mheshimiwa Cosato David Chumi ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwa sababu ya muda, naomba niende moja kwa moja kwenye hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu nataka nirejee watu wawili muhimu sana. Wa kwanza ni mwalimu wangu marehemu Mheshimiwa Dr. Agustino Mahiga pale National Defence College, lakini pia ni American political scientist Joseph Nye. Hawa watu wawili walizungumza jambo moja kubwa sana. Ukitaka nchi iwe na usalama na amani, lazima mambo mawili makuu uweze kuyasimamia. Moja, hard power, lakini jingine soft power. Walimaanisha nini? Kwenye hard power walimaanisha majeshi, lakini kwenye soft power walikuwa wanamaanisha cultural values, tunamaanisha sanaa, utamaduni na michezo, kila kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha dhahiri kwamba sasa anahitaji kupromote eneo hili la soft power, yaani nguvu laini, eneo la michezo. Na sisi tumejionea tangu mashindano yameanza, Mheshimiwa Rais ameonyesha uwezo mkubwa sana, lakini mpaka juzi anaamua ndege isafiri kwenda Algeria, zaidi ya milioni 200 zimegharamia ndege ile kwenda. Ameonyesha dhahiri kwamba anahitaji eneo hili la soft power, eneo hili ambalo linagusa jamii kwa ukubwa wake liweze kuwa promoted. Lakini changamoto ninayoiona hapo Mheshimiwa Spika, nikirudi kwenye budget, wamesema kamati, wamesema wachangiaji wengine, inasikitisha sana. Fedha za maendeleo ambazo ndio tunatarajia sisi wizara hii ifanye vizuri, mwaka jana tulitenga bilioni 15, mwaka huu tunatenga bilioni 11. Sababu gani ya msingi iliyotumika kupunguza fedha hizi? Jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwaombe sana wenzetu wa Wizara ya Fedha, hili jambo walifanyie kazi. Haiwezekani wizara hii ambayo sisi tunaitegemea iweze kutengeneza mazingira mazuri kwa Watanzania. Ameeleza vizuri hapo Mheshimiwa Anatropia kwamba sasa inatoa ajira, inafanya kila jambo, lakini hebu mathalan tufanye tu kwamba hakuna sanaa, hakuna michezo, hakuna maigizo, hakuna chochote nchini, nchi haiwezi kutawalika. Ndio maana tunazungumza kwamba wizara hii ndio soft power ya nchi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ndio mwenyekiti wa bajeti, ndio mwenyekiti wa kamati ya bajeti na ndio mwenyekiti wa leo kwenye kiti hiki. Unayo mamlaka ya kuagiza kwenda kufanya supplementary budget ili turudi hapa, maana yake kwenye bajeti kuu fedha iwe imeongezwa. Hatuwezi sisi tukawa tunazungumza habari hii ambayo sio nzuri kutafsirika kwa Watanzania kwamba wizara muhimu kama hii imepunguziwa bajeti, tutashindwa kutoa maelezo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili muhimu sana, tumezungumza hapa kuhusu sport betting, tumetunga sheria wenyewe, inatengwa 5% kwenye makusanyo hayo ya michezo ya kubashiri. 5% inakwenda wizarani, kwa maana Baraza la Michezo Tanzania. Hii 5% haiendi kwa wakati, na sio tu kwenda kwa wakati, 5% haijulikani, hata kiwango kile ambacho kinapatikana kinachopelekwa kule hakijulikani. Maana yake nini, Mheshimiwa Spika? Hapa tunaleta changamoto, na mimi nitakwenda baadaye nishauri vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa tunaowapa 5% hata kuandaa mpango kazi wa hiyo 5% wanashindwa kwa sababu hawana uhakika na hiyo fedha inakuja wakati gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nishauri, nataka niwaombe TCRA tuweke jambo hili wazi. Kwa nini lijifiche? TCRA watoe link kwa Baraza la Michezo Tanzania, wao wanaona kila kinachoingia ili wajue 5% yao ni kiasi gani, waweze kupanga mpango ambao sisi wabunge tunaweza kujadili kwa nini tumeshindwa kutekeleza hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika michezo hii ya kubahatisha, jambo moja muhimu sana, swala la maadili. Hayuko mtu huku chini. Sasa hivi kila nyumba mtu anaweza kwenda kuweka mashine ile, watu wakaamua kucheza kwenye nyumba za watu, watoto wadogo, kila mtu. Nani ana jukumu la kusimamia maadili kwenye eneo hili la michezo ya kubahatisha? Tunatengeneza taifa la namna gani hapo kesho? Mheshimiwa Mwenyekiti, hii wizara ndio wizara muhimu sana kwenye eneo la maadili. Fedha hii 5% ipelekwe kule ili waweke pia mpango wao wa kuweza kuhakikisha kwamba swala la maadili washirikishe na Wizara ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, nigusie uwanja wa Taifa. Mheshimiwa Waziri aliunda tume, na mimi nataka nimwambie tume haikuwa na haja, jambo lile liko wazi, hatuhitaji kuunda tume. Tume inaenda kufanya compromise, watatuletea majibu ambayo tunayajua. Tangu uwanja wa Mkapa umejengwa haujawahi kufanyiwa marekebisho, haujawahi kufanyiwa chochote, na hatujawahi kutengeneza bajeti hapa Kuweka fedha ambayo inaenda kuhakikisha kwamba tunakarabati uwanja wa Taifa. Uwanja wetu tumeujenga zaidi ya miaka 15, lakini hakuna ukarabati wala huhitaji mekanizmu hapo. Swala la umeme kukatika litegemee, swala la maji kutokuwepo litegemee, na wala hatuwezi kuja kuwabana mawaziri hapo kwa sababu hatujatenga bajeti. Nini ninachotaka kushauri hapo Mheshimiwa Spika? Jambo la kwanza, wala hatuhitaji tume hapa. Serikali itenge bajeti kila mwaka kwa ajili ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndio uwanja tunaotegemea. Lakini jambo la pili, tunao wadau ambao wamewekeza kwenye michezo, wako Azam, wako NBC, wako Airtel na wengine wote. Wadau hao wote waitwe, washirikishwe. Tunapata aibu kwa pamoja, na wao wameweka mabango yao pale, kwa sababu umeme ukizimika mabango hayawezi kuwaka, na hao waitwe washirikishwe ili kuhakikisha kwamba uwanja huu haturudi huku tulikotoka. Hii ni adha kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo ningependa nilichangie muhimu sana, serikali inatenga maeneo huku kwenye mipango miji, kwenye halmashauri zetu tunatenga maeneo ya viwanja. Sasa maeneo ya viwanja yanaitwa maeneo wazi, viwanja vinaitwa maeneo ya wazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nataka wakitenga viwanja washirikishe wenzetu wa TFF, ndio wanajua standard ya viwanja vinatakiwa ziweje, na niwapongeze sana TFF, wamekuwa na mstari wa mbele kwenye jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie eneo moja muhimu sana. Niwashukuru sana, nimshukuru sana waziri na naibu waziri, nimshukuru katibu mkuu, niwapongeze sana Da Young African, wameleta heshima kwenye nchi hii. Niwapongeze TFF, niwapongeze sana kwa kazi kubwa waliofanya.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud atafuatana Mheshimiwa Cosato David Chimi, Mheshimiwa Hadija Shaban Chaya ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niendelee kuwapongeza wizara, Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na timu yake kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuendeleza sekta zote zinazohusiana na wizara yao. Na pia Mheshimiwa Waziri, tunapenda kushukuru kwetu kule Zanzibar, unajitahidi sana kuweka mashirikiano ya pamoja na kutoa msukumo katika mazingira yote ya utamaduni yanakwenda sambamba na Tanzania Bara. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, uendelee na juhudi zako hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda inabidi na mimi niende kwenye moja kwa moja, nichague moja la kusema hapa. Najielekeza kwenye lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, lugha ya Kiswahili ni ajira, lugha ya Kiswahili ni rasilimali, lakini lugha ya Kiswahili inaitangaza Tanzania katika sekta ya utalii. Kuna utalii sasa unafanyika kwa ajili ya lugha ya Kiswahili, kwa maana ya kwamba wanakuja kuona hiyo lugha ya Kiswahili, kuona nchi yenyewe ambayo imeanzisha Kiswahili, lakini na kuona utamaduni wa Mswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea kwenye hiyo lugha ya Kiswahili, kukamata soko la ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima wizara hii iongezewe fungu la fedha katika kuwaandaa vijana wetu kwa soko la ajira la ukalimani na ualimu, kwa maana ya kwamba tuwaongezee uwezo, lakini pia tuwaongezee idadi ya lugha ambazo wataweza kwenda kutafsiri na kufanya ukalimani, isiyo tu Kiswahili na Kiingereza, lakini na lugha nyingine za kigeni wawe wanazimudu, ili kudhibiti hili soko la ajira lisije likachukuliwa na mataifa mengine ambao sasa hivi wao ndio wanajifunza Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea kwenye hilo hiyo sehemu ya Kiswahili, Kiswahili chetu kinajulikana Afrika, kinajulikana duniani sasa hivi, kinaipaisha Tanzania. Lakini tujikite na sisi Kiswahili chetu kiwe imara. Kiswahili ni mchanganyiko wa lugha mbalimbali duniani, Kiarabu, Kiingereza, Kiajemi na lugha nyingine, kwa maana ya kwamba Kiswahili ni mchanganyiko, kama na neno lenyewe Swahili linatokana na neno la Kiarabu kwamba ni pwani pwani, na Kituruki wanatumia neno hilo Swahili kwa maana ya pwani. Kwa hivyo ni lugha ya pwani na utamaduni wa pwani ukaenea duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana nilisema na leo narudia tena, narudia kwa uchache tu. Kuna maneno tunayatumia ambayo yameungana, Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza. Mfano taabani, kanuni, madrasa, dhuluma, askari, darasa. Haya ni Kihindi, Kiarabu na Kiswahili tunayatumia. Lakini pia mwenyekiti, nikwambie sasa, bendera na safari neno la Kispain, vurumai ni neno la Kigiriki tunalitumia, Persia ni Roshani, Kijerumani kuna hela, kuna zahanati. Hapa natoa mfano mdogo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, tuone. Hoja yangu ni kwamba Tunapotunga haya maneno ya Kiswahili tutumie maneno rahisi na mepesi kama lugha yenyewe. Sio sasa hivi Kiswahili ni kigumu, kinakuwa kigumu sana mwenyekiti, na hapo anapokaa kuyatunga haya maneno, ushirikishwaji unakuwaje wa pande mbili zote, Baraza la Sanaa?